Hivi unafahamu uchungu wa kutumia mali zako zote mpaka unafilisika ili tu umtibie mtoto wako pamoja na mke wako ambao ni wagonjwa sana, na mwishowe mali zako zote zikaisha, pia mke wako pamoja na mtoto wako na wao ukawapoteza pia. Sasa huo uchungu huyo mzee anaofahamu. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie, kama ni mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Huyo mzee anaitwa Albert na mtoto wake anaitwa Divine, na sasa ndio amerudi kwenye nyumba ambayo waliacha kwa miaka mingi sana. Mzee Albert akawa kwanza kuingia ndani, na hapa akaiona picha ambayo alipiga na familia yake kwa miaka mingi sana iliyopita. Mzee huyu baada ya kuiona hii picha akaanza kulia, ikiashiria hii picha imemkumbusha mbali sana. Divine na yeye anaingia hapa na bidada akaungana na baba yake kuitazama hii picha. Wamba wanaitazama hii picha huku wakiwa na uchungu mkubwa sana. Albert akaanza kuzuga na hapa anamwambia binti yake Obi amefanya kazi nzuri sana ya kuwasaidia kusafisha hii nyumba. Divine yeye anamuuliza baba yake kama yupo sawa, kwa maana anamuona kabisa kwa mzee wake hayupo sawa kabisa, ila mjomba Albert akasema yupo sawa, kama kawaida kwa mwanaume hawezi kuonyesha unyonge. Mwamba akamwambia Divine yeye anaenda kuchukua mizigo ambayo ameiacha nje, ila Divine akamwambia msho wake hiyo mizigo tayari ameshaingiza. Albert baada ya kusikia hivi, mzee baba akaanza kumfokea Divine kwa maana hataki kabisa binti yake abebe mizigo mizito. Hivyo na sheria kuna kitu ambacho Divine anakipitia na mzee anamlinda binti yake kivyovyote vile. Divine yeye anamtuliza baba yake na hata anamwambia alitaka kumsaidia tu. Huyo mzee akamwelewa Divine, ila akamwambia next time asirudie kufanya hivyo. Divine akamwelewa msho wake. Okay, sawa. Baadaye jioni tunamwona Albert amekaa peke yake na mzee baba ana mawazo kinoma. Divine yeye anakuja hapa na binti huyu anambembeleza baba yake. Mjomba Albert anapitia mazito mengi sana, ni vile tu hataki kumweleza binti yake. Na siku iliyofuatia tunamwona Albert akiwa kunywa dawa, ila hapa akamsikia Divine, hivyo akazificha hizi dawa. Divine yeye anamjali sana msho wake, na hata hapa wanapiga stori nyingi sana. Na kwenye hizi stori zao tunagundua kwa mamake na Divine alishafariki, ila Albert anamwahidi binti yake kwa atahakikisha anampambania na kumlea vizuri. Divine akamwelewa msho wake. Hapa Albert akamwambia Divine yeye anaenda kumuona rafiki yake. Divine akamwelewa baba yake, na hapa Albert akaondoka zake. Mjomba akaenda moja kwa moja hadi kwa rafiki yake ambaye anaitwa Obina. Obina baada ya kumuona Albert, mzee baba akafurahia sana. Wamba akakaa chini na kuanza kupiga stori. Na kwenye hizi stori zao pia tunagundua kwa Albert pamoja na familia yake waliondoka kwenye huu mji miaka 6 iliyopita, na sasa mwamba ndio amerudi. Obi alipataga taarifa juu ya msiba wa mke wa Albert, hivyo hapa mwamba anampatia pole rafiki yake, na hata Obi anamwambia Albert alikuwa anampenda sana mke wake, kwa maana kila mtu alimshauri asimuoe huyo mwanamke, ila Albert hakutaka kuelewa. Hivyo kwenye hii story tunagundua kwa Albert alikuwa anampenda sana mke wake. Obi anamwambia Albert anaonekana kama yupo sawa, hivyo mwamba anamuuliza rafiki yake ni kitu gani ambacho kimempata. Albert akamwambia Obi Divine ana saratani ya damu. Obi baada ya kusikia hivi, mzee baba akashangaa kinoma, kisha akamuuliza Albert ina miaka mingapi sasa? Albert akasema miaka 2 imeshatimia. Obi yeye anashangaa tu, na hapa mwamba anamuuliza Albert biashara yake inaendeleaje? Albert akasema biashara yake ilifilisika na hata akauza mali zake pamoja na gari lake ili tu ampatie matibabu Divine. Hii story ikamuumiza sana Obi, na hata hapa anamlaumu Albert kwa maana hakumwambia, ila mjomba akaona sio kesi. Hapa akamwambia Albert amtumie namba yake ya benki ili amwingizie kibunda. Albert akasema hata simu hana. Obi yeye akazidi kushangaa. Mwamba akampatia simu yake Albert ili andike namba yake ya benki. Albert akafanya hivyo na Obi akatuma 500,000 kwa Albert. Albert akamshukuru sana Obi kwa maana mzee baba ni rafiki mwema sana. Upande mwingine huko tunamwona Divine akiwa yupo nyumbani na hapa anaandika kumbukumbu zake kwenye notebook. Bidada anasema leo ametimiza miezi 5 tangia awe kwenye remission. Sasa maana ya remission ni kupungua au kutoweka kwa dalili za ugonjwa kwa muda, ingawa ugonjwa wenyewe unakuwa bado upo. Divine anasema kila siku ambayo inapita basi inamkumbusha kwa Mungu ni mwaminifu. Ila bidada anasema wamerudi tena kwenye nyumba yao ambayo waliacha baada ya mama yake kufariki. Na kitu cha kuchekesha, maisha yanawarudisha mara kwa mara kwenye sehemu ambazo zinaunganisha na maumivu ambayo aliwahi kuyapitia. Divine anaandika hii note huku akiwa na uchungu mkubwa sana. Hapa anasema anafahamu kabisa kwa baba yake anapitia mazito mengi sana kiuchumi na hata kiafya, na haya yote ni kwa sababu tu ya ugonjwa ambao Divine anaumwa, ila baba yake anajifanya yupo imara ili Divine asimuone kama mnyonge. Bidada anaomba kwa Mungu hii safari ya kurudi kwenye hii nyumba basi iwe ni mipango ya Mungu na mambo yanyokie tena. Na hapa Divine akamaliza kuandika noti yake kwa siku ya leo. Upande mwingine huku tunamwona Raphael pamoja na Rachel wakiwa tayari wameshajiandaa kwa ajili ya kwenda shuleni. Raphael anamwambia Rachel waondoke, ila Rachel akamwambia Raphael hawezi kuondoka hapa bila kumwaga shangazi yao. Raphael akamwambia Rachel shangazi yao hawezi kuitikia na huo ndio umekuwa utaratibu wake, hivyo wao waondoke tu. Rachel akalikataa hili swala. Bidada bado anamwamsha shangazi yao, ila Raphael akaondoka. Rachel akamwamsha sana shangazi yake, ila bidada haitiki. Rachel akaona sio kesi hapa, akamwaga shangazi yake, kisha baada hapa na yeye akaondoka zake. Na baada tu ya Rachel kuondoka, ndo shangazi yao akaamka. Huyo bidada anaitwa Naomi, naye anaonekana hayupo sawa. Kuna vitu ambavyo anavipitia maishani mwake. Ni kitu gani ambacho Naomi anakipitia huko mbeleni tutakifahamu, hivyo ungana na mimi mpaka mwisho. Rachel baada ya kutoka hapa, bidada akamkimbilia Raphael. Raphael akamuuliza Rachel kama shangazi yao amemjibu. Rachel akasema amejibiwa, ila Raphael anafahamu kabisa kwa Rachel anadanganya. Rachel anamwambia Raphael anahisi kwa wazazi wao walioleta hapa ili shangazi yao awasimamie kwenye masomo, kwa maana huyu shangazi yao ni mkatili sana. Raphael akamwambia Rachel sio hivyo, wazazi wao walioleta hapa ili wamwangalie shangazi yao. Mwamba anasema shangazi yao alipitia mambo mengi sana kwenye ndoa yake, hivyo ana msongo wa mawazo na ana uwezo wa kufanya jambo lolote lile, na ndio maana wazazi wao wakawaleta hapa ili wamwangalie na asifanye jambo la ovyo. Rachel akamwelewa Raphael na akasema ana uhakika kwa sasa hivi shangazi yao ameanza kuwa sawa. Naomi anaonekana yupo nyumbani na hapa ameangalia picha ambayo alipiga na mume wake, na muda huu huu simu ya Naomi ikaanza kuita, na mtu ambaye anampigia Naomi ni dada yake. Hivyo bidada hakuiokota hii simu kwa maana hataki kuongea na mtu yeyote. Albert naye anaonekana ndio anarudi nyumbani. Mzee baba amekuja na mizigo kabisa. Hapa mwamba anamuita binti yake, lakini Divine haitiki. Mzee huyu akapata mashaka mengi sana, kisha akaenda chumbani kwa Divine na huku akamkuta Divine akiwa amelala. Mzee huyu akapagawa kinoma, na hapa anajiuliza binti yake amelala au amezimia. Mwamba akamsogelea Divine kisha akaanza kumwamsha kwa nguvu, na Divine ndio kaamka. Mzee huyu aliogopa kinoma na hata akahisi kabisa kwa kitu kibaya kimempata binti yake. Divine akamwambia mshi wake asiwe na shaka, yeye alikuwa amelala tu. Huyo mzee anachomwambia Divine alimwogopesha sana. Kisha baada hapa Albert akaangalia kwenye sahani na mwamba akagundua kwa Divine hajala. Mzee huyu akamuuliza binti yake ni kwa nini hajala. Divine akasema alikuwa hana njaa. Pia binti huyu akamwambia mshi wake yeye amechoka kula wali. Mzee huyu akamwelewa binti yake na hapa akamwambia alienda kumwona Obi na Obi amempatia kiasi cha kibunda ambacho amekitumia kwa ajili ya kununua baadhi ya vitu. Kisha baada hapa mzee huyu akazama mfukoni na kutoa simu ambayo amenunua. Mjomba akamwonyesha binti yake na Divine akafurahia sana. Wamba ni maskini sana ila furaha wanayo. Hivyo kivyovyote vile, haijalishi unapitia hali gani, basi usiache kuwa na furaha. Divine yeye anamwombea Obi na kwa Mungu ili Mungu amzidishie kibunda, kwa maana mwamba ni mtu mwema sana kwao. Albert akamwambia binti yake yeye abakie hapa na mwekea WhatsApp kwenye simu yake, alafu yeye anaenda jikoni kwa ajili ya kupika. Divine yeye akataka kwenda jikoni kwa ajili ya kupika na mshi wake, ila mzee akamkatalia. Mwamba hataki kabisa binti yake afanye kazi yoyote. Na baadaye jioni tunamwona Albert pamoja na binti yake wakiwa wanakula chakula. Divine yeye anamsifia mshi wake kwa maana mwamba ni mpishi mzuri sana, na hata anamwomba mshi wake na yeye afundishwe kupika. Mzee huyu akamwahidi Divine kwa atamfundisha kupika. Divine akafurahia sana. Mzee huyu akamwambia Divine sasa hivi ana kiasi kidogo cha fedha, hivyo atampeleka hospitalini kwa ajili ya matibabu na pia atamwandikisha kwenye elimu ya QT. Divine baada ya kusikia hivi, bidada Akafurahia sana. Pia hapa tunagundua kwa Divine alikuwa anasoma, ila kutokana na ugonjwa ambao Divine aliupata, bidada aliacha shule. Divine anamwahidi mshu wake kwa akimaliza shule basi atakuwa daktari. Albert akamwelewa binti yake na hata akamwambia ana tabia kama za mama yake. Divine yeye ana furaha tu kwa maana mshu wake anamjali sana. Siku iliyofuatia Albert akampeleka binti yake hospitalini na huko daktari akawaambia kwa Divine anaendelea vizuri na hata dalili za kansa hazionekani. Mzee huyu baada ya kusikia hivi akafurahia kinoma, ila daktari akamwambia Albert waendelee kutumia dawa. Albert akamwelewa huyu daktari. Upande mwingine huku tunamwona Rachel pamoja na Raphael wakiwa wanabishana. Wamba wanapenda sana kubishana. Naomi akashtuka kutokana na hizi kelele, ila bidada hakuongea kitu chochote. Hapa akainuka kisha yeye akasepa zake. Wakina Rachel wao wakaendelea kubishana. Siku hii usiku tunamwona Albert pamoja na binti yake akiwa wamekaa. Divine anamwelekeza msho wake baadhi ya vitu ambavyo vipo kwenye hii smartphone. Albert yeye anashangaa tu kwa maana hawa Gen Z wako vizuri sana kwenye masuala ya simu. Sisi millennium hatuelewi kitu chochote. Divine akamuuliza msho wake kama walirudi kwenye huu mji kwa sababu msho wake alipata kazi au hali ya kiuchumi ndio iliyowafanya warudi hapa. Mzee huyu baada ya kusikia hili swali akamwambia binti yake ana akili nyingi sana kuzidi umri wake. Divine akamwambia msho wake anafahamu kabisa kwa gharama za hospitali ni mzigo mzito sana kwa msho wake. Albert yeye anamwambia binti yake asiseme hivyo kwa maana kamwe binti yake hawezi kuwa mzigo kwake. Divine akamwambia msho wake anaona struggle ambazo msho wake anazipitia licha ya mzee kujaribisha sana kuzificha. Divine akamwambia Albert anafahamu kabisa kwa msho wake aliuza gari lake ili tu alipe bili za hospitalini. Albert akamwambia binti yake kama kuuza mali zake zitamfanya binti yake awe sawa, basi atarudia tena na tena. Divine akamwelewa msho wake na hata hapa anamwambia ana furaha sana kwa sababu msho wake hakuwa mke mwingine baada ya mama yake kufariki, kwa maana yeye atamani kabisa kuona mwanamke mwingine anamreplace mama yake. Albert akamwahidi binti yake kwa kuna mwanamke mwingine ambaye atakuja kumreplace mke wake. Divine akamshukuru baba yake na hapa baba na binti yake wanapiga story. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Divine akaenda shuleni na hapa bidada akakaa peke yake. Raphael pamoja na Rachel walipomwona Divine wakataka kwenda kukaa naye, ila Raphael akagairisha na Rachel ndiye akaenda kwa Divine. Bidada anampigisha story Divine. Mabinti hawa wakatambulishana majina, kisha Rachel akaendelea kupiga story, lakini hizi story hazimfurahishi hata kidogo Divine, kwa maana bidada hajazoea kabisa kuwa na marafiki. Divine akamwambia Rachel hataki kuonekana mbaya, ila kwa sasa hajisikii kuongea. Rachel akamwelewa Divine na akamwambia akiwa na shida yoyote basi asisite kumwambia. Divine akamwelewa Rachel na baada ya hapa Rachel akaondoka zake. Baadaye Divine aliporudi nyumbani akamkuta mshua wake akiwa amelala. Mzee baba anaonekana amechoka kinoma. Divine akamwamsha mshua wake kisha akamwambia kwa sasa anaenda kuoga na akimaliza kuoga basi ataingia jikoni ili apike msosi, ila mshua akalikataa hili swala kwa maana hataki kabisa binti yake afanye kazi yoyote. Divine yeye analazimisha tu na mzee akaanza kufoka. Divine akamwambia mshua wake yeye haumwi, hivyo anaweza kufanya hiyo kazi, lakini Albert hakumwelewa kabisa binti yake. Mjomba anachomwambia binti yake yeye ni mgonjwa anaweza kufanya hiyo kazi. Divine akaumia kinoma, kisha baada hapa bidada akaondoka zake. Mjomba Albert yeye anafoka tu, na hapa akaanza kuhisi maumivu, ila mzee baba akajikaza na kuendelea na maisha. Na baadaye usiku Albert akamfuata binti yake na hapa anamwambia kitu pekee ambacho anakifanya ni kuhakikisha anamlinda binti yake, kwa maana hataki kabisa binti yake apate na jambo lolote. Hapa baba pamoja na binti yake wakaweka mambo yao sawa na hata wakapatana tena. Siku nyingine tena tunamwona Divine akiyupo shuleni na hapa mwalimu hisabati ndio anapigisha pindi. Mwamba akaandika maswali ubaoni kisha akauliza ni nani ambaye anaweza kuyasolve. Wanafunzi wakatulia tuli, kwa maana hapa hakuna mtu ambaye anaweza hayo maswali. Mwalimu huyu akaanza kuwarushia kejeli. Mzee baba anawaahidi wanafunzi wake kwa humu ndani hakuna mtu ambaye atafaulu, kwa maana wote ni vilaza. Kisha baada hapa mzee baba akasolve swali la kwanza, na mjomba baada ya kumaliza kusolve ile swali, mwamba akauliza tena ni nani ambaye anaweza kusolve swali la pili. Divine akanyosha mkono, hivyo bidada akaenda mbele kisha akalisolve hili swali. Huyu mwalimu baada ya kuona Divine amepatia, mzee baba akampongeza, ila mjomba hakuishia hapa, akaendelea kuwaponda wengine. Na Baada ya vipindi vya leo kumalizika, tunamwona Divine akanarudi nyumbani. Raphael akamfuata Divine na hapa mwamba anampongeza Divine kwa kusolve lile swali. Divine akamwelewa Raphael. Raphael akamwomba Divine ampatie namba yake. Divine akalikataa hili swala, na muda huu huu Rachel akaja hapa. Bidada amemletea Divine kitabu ambacho alikisahau darasani. Divine akamshukuru Rachel. Rachel yeye akamharibia kipindi Raphael, na Raphael akaondoka zake. Alafu Rachel akabaki hapa na Divine. Rachel anampigisha story Divine na hapa anamuuliza ni kwa nini hapendi kuongea. Divine akasema mazungumzo huwa yanapoteza muda na mtu akikosa cha kuongea basi anaongea uongo, na ndio maana yeye hapendi kabisa kuongea. Rachel akamwelewa Divine, ila bidada hajali kitu chochote, yeye anampigisha story to Divine. Divine akamuuliza Rachel kama na yeye anaishi huku sehemu ambayo wanaelekea. Rachel akasema yaishi huku. Divine akamuuliza Rachel sasa kwa nini anamfuata? Rachel akasema amejisikia tu. Divine akamwambia Rachel asifanye hivyo. Kisha baada hapa Divine akaondoka zake. Sasa baadaye kabisa, baada ya Divine kurudi nyumbani, bidada akarudi tena kwenye notebook yake na hapa anaandika noti nyingine. Divine anasema leo ametengeneza rafiki ambaye anaitwa Rachel, na bidada anaonekana ni mtu mwema na pia anapenda sana kuongea, lakini kitu cha kushangaza yeye hakukereka kabisa na namna Rachel anavyoongea. Pia Rachel amemsindikiza hadi nyumbani licha ya yeye kutokumwonyesha ushirikiano, ila bidada bado alimfuata. Divine anasema ni vigumu sana kutokumpenda Rachel, hivyo ana uhakika kabisa huko mbeleni watakuwa marafiki wakubwa sana. Siku iliyofuatia tunamwona Divine akiwa anafanya usafi hapa nyumbani kwao, na ghafla bidada akaanza kukohoa. Divine akaangalia na akakuta amekohoa damu. Bidada akaogopa kinoma. Muda huu huu msho wake na yeye ndio anatoka. Divine akumwambia kabisa baba yake kwa amekohoa damu. Hapa akazugazuga na Albert hakuelewa kitu chochote kutoka kwa binti yake. Mzee huyu akaondoka zake akiwa na uhakika amemwacha binti yake akiwa salama kabisa, ila kumbe hali ya binti yake haipo sawa. Sasa baadaye tunamwona Divine akiyupo shuleni na hapa amekaa na Rachel, lakini hali ya Divine sio nzuri kabisa. Bidada ni kama anaishiwa nguvu na kila mara Rachel anamshtua na Divine anajikaza kama hakuna kitu chochote. Upande mwingine huku tunamwona Naomi kama kawaida yake, bidada hayupo sawa, na muda huu huu dada yake akampigia simu tena. Raundi hii Naomi akajikaza kisha akapokea hii simu. Dada yake na Naomi akaanza kumfariji Naomi, na hapa anamsii amove on na arudi kwenye maisha yake. Hapo zamani Naomi alikuwa ni nesi ambaye alikuwa anauguza watu ambao hawapo kwenye hali nzuri, hivyo dada yake na Naomi anamsii Naomi arudi kwenye maisha yake ya zamani na kubali kumove on. Naomi akamwelewa dada yake na hata bidada akalia sana. Albert anaonekana anafanya kazi mashineni. Mzee baba yupo tayari kufanya kazi yoyote ili tu apate kibunda kwa ajili ya kumwangalia binti yake, hivyo mwamba hachagui kazi. Wakina Divine na wao wanaonekana ndio wametoka shuleni, na hapa Rachel anamsindikiza Divine. Divine anaonekana hayupo sawa kabisa, lakini kila mara ambayo Rachel anamuuliza Divine kama yupo sawa, Divine anasema yupo sawa. Bidada anajikaza tu. Rachel akamwambia Divine ampatie namba yake. Divine akasema hana simu, ila bidada akampatia Rachel namba baba yake. Rachel akachukua hii namba, kisha baada hapa mabinti hawa wakaagana, lakini Rachel yeye anamuona Divine kama yupo sawa, hivyo akamuuliza tena kama yupo sawa. Divine akajikaza kisha akamwambia Rachel ye yupo sawa. Rachel akamwelewa Divine, na hapa Rachel akiwa anataka kuondoka, Divine akaishiwa nguvu na bidada akadondoka chini. Rachel akaanza kumpambania na hata hapa akampiga simu babake na Divine. Albert akipokea hii simu, lakini muda huu huu bosi wa Albert akaja, hivyo mzee huyu akaikata simu. Bosi yeye anamfokea tu Albert kwa maana hayupo serious na kazi. Albert yeye anaomba msamaha tu. Sasa Rachel baada ya kukosa msaada, bidada akaona sio kesi, ampigie simu shangazi yake kwa maana ana uwezo wa kusaidia, kwani huko nyuma Naomi alikuwa ni nesi. Sasa Naomi baada ya kupatiwa hii taarifa, bidada akachukua kibox chake cha first aid kisha akaanza kuelekea eneo la tukio, na baada ya muda Naomi akafanikiwa kufika eneo la tukio na huku akamkuta Divine akiwa amezimia, hivyo wakamchukua Divine na kumpeleka hospitalini. Na baada ya kufika hospitalini, Naomi akampiga simu Albert na kumwelezea kila kitu. Albert baada ya kupewa hii taarifa, mzee huyu akavurugwa kinoma, na hata mzee baba akuchukua muda mwingi wala nini, mjomba akaja hospitalini na mwamba alipofika huku akamkuta Bado yupo. Albert akamshukuru sana Naomi kwa msaada ambao amempatia. Muda huu huu daktari anakuja hapa na daktari anamwambia Albert waende ofisini kwake kwa maana kuna kitu ambacho anataka akazungumze naye. Albert akamwambia huyu daktari hicho kitu akiongea hapa hapa. Huyu daktari akamwelewa Albert kisha akaanza kumwelezea. Mama huyu anamwambia Albert majibu ya vipimo tayari ameshatoka na majibu yanaonyesha kwa damu ya Divine imepungua sana na hii hali inasababishwa na msongo wa mawazo. Ilo mama anasema bado wanafanya uchunguzi. Naomi na yeye akamuuliza daktari kama damu imepungua sana. Huyu daktari akamwambia Naomi damu haijapungua sana bali imepungua ukilinganisha na ilivyokuwa. Albert akamuuliza daktari kama hii inamaanisha kwa kansa inarudi tena. Daktari akamwambia sio hivyo, ila inawabidi wawe makini sana. Albert akamwelewa huyu daktari na daktari akamwambia Albert aende akalipie bili zake zote. Albert akakubali na daktari akaondoka zake. Naomi akamtazama Albert na hata hapa akahisi kabisa kwa Albert hana kibunda. Mjomba Albert akamwambia Naomi yeye anatoka na muda sio mrefu atarudi. Naomi akamwelewa Albert na Albert akaondoka hapa. Mzee baba alipotoka hapa akaenda moja kwa moja hadi kwa Obi na huku akamwelezea kila kitu, lakini Obi alikuwa hana hela nyingi wala nini. Mjomba akampatia Albert kiasi hicho kidogo ambacho alikuwa nacho. Albert akamshukuru Obi, kisha mzee baba akarudi nyumbani na hapa anajiuliza afanye nini. Mwamba akatafakari sana, kisha akaona sio kesi. Hapa akampigia simu shangazi yake na Divine, huyo ni dada aliyekuwa mke wake. Albert akamwelezea kila kitu mama ambacho Divine anakipitia, ila mama hakujali hata kidogo, na badala yake akaanza kumfokia Albert. Mama huyu anamwambia Albert yeye ndo chanzo cha kifo cha dada yake na kwa hilo swala hatokaa msamehe. Mama huyu akaongea mambo mengi sana na mwishowe akakata simu. Albert akajuta kwa kupiga hii simu, na mjomba akiwa anatafakari, mvua ikaanza kunyesha na hapa mwamba akapitiwa na usingizi, na alipokuja kushtuka ilikuwa tayari asubuhi imeshafika. Mjomba akaenda moja kwa moja hospitalini na huku akamkuta Naomi yupo na daktari. Daktari akamwambia Albert Naomi amelipia bili zote, hivyo sasa wanaruhusiwa kuondoka. Albert baada ya kusikia hivi, mzee baba akashangaa kinoma na hata akamshukuru sana Naomi kwa kitu ambacho amekifanya. Mjomba Albert anamwahidi Naomi atamlipa kibunda chake. Naomi yeye hakuongea kitu chochote. Bidada akainuka kisha akaondoka zake. Daktari akamwambia Albert kitu cha kushangaza ni Divine amerudi kwenye hali yake kwa siku moja tu. Bidada afya yake imeimarika tena haraka sana, ila daktari akamwambia Albert Divine anahitajika kupumzika kwa muda mrefu ili hali yake izidi kuimarika. Albert akamwelewa huyu daktari. Kisha baadaye waliporudi nyumbani, Albert akamuuliza Naomi jina lake ni nani. Naomi akajitambulisha. Albert akaendelea kushukuru kwa kitendo ambacho Naomi amemwonyesha, na hata mwamba anazidi kumwahidi Naomi kwa atahakikisha anamlipa kibunda chake. Naomi akamwambia Albert hana haja ya kufanya hivyo. Albert yeye anajielezea tu. Naomi akamuuliza Albert Divine alipata kansa lini? Albert anasema Divine alipata kansa kipindi alipokuwa na miaka 14, na mwanzoni kabisa yeye na mke wake hakujua kabisa kama hii ni kansa, ila walipompeleka hospitalini daktari akawaambia kwa Divine ana kansa ya damu. Mzee baba anasema hii taarifa iliwaumiza sana, na baada ya miaka miwili kupita mke wake alifariki, na kuanzia hapo akawa yeye na Divine. Mzee huyu anaongea kwa uchungu mwingi sana. Naomi akamwaga, kisha yeye akaondoka zake. Bidada hakuchangia kabisa kwenye hii mada. Albert yeye na anamshukuru tu Naomi, na hata anamuona Naomi kama malaika ambaye ametumwa na Mungu ili aje awasaidie. Sasa baada ya muda Naomi anaonekana tayari ameshafika nyumbani. Wakina Rachel wanamuuliza shangazi yao Divine anaendeleaje? Naomi akamwambia Divine anaendelea vizuri. Rachel akamuuliza shangazi yake ni kitu gani ambacho kilimpata Divine. Naomi hakujibu hili swali. Raphael akamuuliza shangazi yake kama atakuwa anamwangalia Divine. Hili swali pia Naomi hakulijibu. Upande mwingine huku tunamwona Divine akiwa analia. Richard akaja kwa binti yake na hapa anabembeleza. Divine akamwambia msho wake daktari amemwambia kwa anahitaji kupumzika. Albert akamwambia ni kweli. Divine akamuuliza tena baba yake kama hii inamaanisha kwa inambidi asimame kwenda shule kwanza. Albert akamwambia Divine afya yake ni kitu cha muhimu kwanza, hivyo akishaimarika basi atarudi tena shuleni. Divine akaanza kulalamika. Bidada anasema kila mara akipiga hatua kwenda mbele basi kuna kitu kinamvuta nyuma na yeye hataki Kabisa kukosa mitihani ambayo imekaribia kufika. Albert akaanza kubembeleza binti yake na hata anamwahidi hatomisi hiyo mitihani. Kitu pekee ambacho anahitajika kukifanya kwa sasa ni apumzike ili afya yake izidi kuimarika. Mzee huyu akambembeleza sana binti yake Divine, yeye ni analia tu. Sasa baada ya siku kadhaa tena kupita, Albert akaenda ofisini kwa Obi. Obi anamwambia Albert jana alitamani sana kwenda nyumbani kwake ili akamwangalia Divine, ila kwa bahati mbaya alichelewa kufunga ofisi na ndio maana akashindwa kwenda. Albert akamwelewa rafiki yake. Hapa Obi anamuuliza Albert aliwezaje kulipa bili za hospitalini. Albert akasema Mungu alimtuma malaika kwao na huyo ndiye ambaye alilipa bili zote za hospitalini. Obi baada ya kusikia hivi, mjomba akafurahia sana na hata akamshukuru Mungu. Albert akamwambia Obi alimwahidi atamtafutia kazi, hivyo mwamba anamuuliza Obi amefikia wapi. Obi akasema kuna mtu ambaye alikuwa tayari ameshaongea naye, huyu mwamba alikuwa anahitaji dereva, hivyo Obi akampiga simu hapa hapa ili amkumbushe. Na mwamba baada ya kufanya hivi akamlinkia Albert pamoja na huyo bosi. Albert akazungumza na huyu bosi na mwishowe Albert akafanikiwa kupata kazi. Mzee baba akarudi nyumbani na kumwelezea binti yake Divine, yeye akafurahia sana kwa maana final maisha yao yanaenda kubadilika. Lakini Albert anamwambia binti yake hii kazi ni ya kampuni na kitu pekee ambacho kinamuumiza itambidi amwache Divine peke yake hapa nyumbani. Mzee baba atakuwa anatoka asubuhi na kurudi jioni. Divine akamuuliza baba yake kama atakuwa sawa endapo yeye akaenda kuishi na shangazi yake. Albert akalikataa hili swala. Mjomba hataki kabisa kusikia kuhusu dada waliyekuwa mke wake, na wamba akiwa anapiga story hapa wakasikia mlango ukiwa unagongwa, hivyo Albert akaenda kufungua na huku akamkuta Naomi. Bidada amekuja na Recho, na Recho akapitiliza chumbani ili akaongea na Divine. Naomi pamoja na Albert na wao wakakaa chini ili wazungumze. Naomi akamwambia Albert yeye ni nesi na yupo tayari kujitolea ili amwangalie Divine, tena hii itakuwa ni bure kabisa. Albert baada ya kusikia hili swala, mzee baba akashangaa kinoma, kisha akamwambia Naomi anawatendea wema mwingi sana na hata hawajui. Hivyo mzee baba anajiuliza ni kwa nini Naomi anawasaidia kiasi hiki. Hapa Naomi akamwomba Albert amruhusu ili akamwone Divine. Albert akakubali na Naomi akaenda chumbani kwa Divine. Sasa Divine alipomwona Naomi, bidada akaanza kumshukuru Naomi kwa maana amekuwa akisaidia sana. Muda huu huu mjomba Albert anaingia hapa na mwamba anamwambia binti yake Naomi ni nesi na kuanzia sasa atakuwa anamwangalia Divine. Baada ya kusikia hivi, bidada akafurahia sana na kweli kabisa maisha akasonga na Naomi akawa anamwangalia Divine. Divine sasa hivi ana furaha kinoma na hata hapa anaandika kwenye notebook yake. Bidada anasema mwanzoni alidhania kwa karibu na watu ni hatari kwa sababu alitumia muda mwingi sana kuwa hospitalini, hivyo alidhania kwa mbali na watu ni vizuri zaidi kwa sababu hawatakuonea huruma na mzigo ambao umebeba hautawatwisha na wao. Lakini Divine anasema leo imekuwa ni tofauti, na kwa mara ya kwanza amejiza na furaha na hata amecheka na kasahau kabisa kama yeye ni mgonjwa. Okay, sawa, kuanzia hapa Divine akawa anacheza na kina Recho na hata bidada anaonekana ana furaha sana. Pia Naomi na yeye bado yupo hapa na bidada anamwangalia Divine. Siku moja Naomi akawa anapiga story na kina Recho. Naomi akasema kumwangalia Divine imemfanya na yeye amerudi kwenye hali ya kawaida, hivyo bidada anahisi kabisa kwa hiki ndio kitu ambacho alikuwa anakihitaji ili arudi kwenye hali yake ya kawaida. Recho akamuuliza Naomi kama bado ana apply nafasi za kazi huko Ulaya. Naomi akasema bado ana apply na tena weekend hii ana interview. Rafael akamuuliza Naomi vipi kama akipata kazi na akahitajika kwenda huko ndani ya miezi mitatu. Naomi akasema ataenda. Recho akashangaa kinoma, kisha akamuuliza shangazi yake vipi kuhusu Divine. Naomi akamwambia Recho amepita kipindi kigumu sana kwenye kupambana na hali ambayo alikuwa nayo, hivyo akipata nafasi ya kumove on basi atatumia vizuri, hivyo akipata opportunity ya kwenda kufanya kazi huko nje ya nchi basi ataenda. Recho pamoja na Rafael wakamuelewa shangazi yao na hata wakamsapoti kwenye hili. Okay, sawa. Baada ya wiki kadhaa kupita, Divine akaanza kuumwa tena, dalili zimeanza kurudi na hapa ndio ameanza kufanya mitihani ili ahitimu elimu ya sekondari. Naomi yeye yupo sebuleni na hapa anaongea na simu. Bidada anasema tayari ameshamaliza kufanya interview ya kazi ya huko Australia kwa ajili ya uangalizi wa nyumbani, na wamba wameahidi watamrudia baada ya kuangalia dokumenti zake, na hata ana uhakika kabisa kwa hii kazi ni lazima ataipata. Muda huu huu Divine yeye ndo anakuja.
Kuja hapa na bidada amesikia kila kitu ambacho Naomi alikuwa anakiongea. Hivyo Divine akamuuliza Naomi kama anatarajia kuondoka. Naomi akaomba msamaha kwa Divine kwa maana hakumpatia taarifa mapema. Divine akamwambia Naomi amemwangalia kwa wiki kadhaa sasa na hata kupata nafasi ya kumwambia lolote. Naomi yeye anaomba msamaha tu, ila Divine akamwambia Naomi hana haja kufanya hivyo kwa maana alijitoa sana kwa ajili ya kumsaidia, hivyo atakuwa mchoyo wa fadhila endapo akihitaji zaidi. Kitu pekee ambacho anamwambia Naomi na yeye ana furaha kwa ajili yake. Divine baada ya kumaliza kuongea haya maneno, bidada akaondoka zake. Upande mwingine huku tunamwona Albert akiwa yupo na Obina na Wamba wanapiga story. Obina akamwambia Albert angalie kwenye simu yake. Albert alipoangalia kwenye simu yake, mzee baba akapagawa kinoma. Obina amemtumia milioni 7 mjomba Albert. Obina akamwambia Albert kwa alisema anahitaji kufanya biashara ya kuuza vifaa vya umeme, hivyo amemtumia hiyo milioni 7 ili akiongezea na ya kwake na yeye afungue duka la vifaa vya umeme, kwa maana mshahara ambao analipwa kwenye kazi yake hautoweza kumbadilishia maisha, hivyo anamtaka na yeye afungue duka. Albert yeye anashangaa tu na hata anamshukuru rafiki yake, ila Albert akamwambia Obina hela atamlipa. Obina akamwambia sio kesi, ila akamwambia anaweza kumlipa kidogo kidogo endapo akipata, na pia akihitaji msaada wote basi asisite kumwambia. Albert akamwelea Obina, hata wewe ambaye unitazama hii simulizi na kuombea kwa Mungu upate rafiki kama Obina. Baada ya hapa Albert akarudi nyumbani na hapa mjomba anamwelezea binti yake kwa Obina amempatia milioni 7 ili anzishe biashara. Mwamba anazungumza tena akawa na furaha kubwa kabisa kwa maana soon tu maisha yao yanaenda kubadilika. Lakini muda huu huu mjomba akanaongea na binti yake, ghafla Divine akazimia. Albert akapagawa kinoma, na hata mzee baba anajiuliza ni kwa nini akikaribia kupata furaha tu basi jambo baya linampata tena. Mwamba akamchukua Divine na kumpeleka hospitalini. Naomi na yeye tayari ameshafika hospitalini. Daktari akamwambia kina Naomi hali ya Divine ni mbaya sana, kwa maana kansa imerudi tena. Albert baada ya kusikia hivi, mzee baba akapagawa kinoma. Mjomba anajiuliza ni kitu gani hiki ambacho kinampata kwenye maisha yake, kwa maana hii sio kawaida kabisa. Baada ya Albert pamoja na Naomi wakiwa wapo wodini, Albert akaanza kulalamika. Mwamba anasema mambo yalianza kuwa mazuri na kwa mara ya kwanza kabisa alianza kupata matumaini, ila ghafla hili limejitokeza tena. Naomi yeye anamtazama tu Albert. Albert anasema sometimes anajiuliza ni kwa nini Divine anapitia haya yote, kwa maana ilikuwa amebakisha mitihani miwili tu na ghafla hili limempata. Naomi yeye anamtoa shaka Albert na anamwambia asihofu, kwa maana Divine atakuwa sawa. Albert akamwelewa Naomi, kisha mzee baba akaanza kumshukuru Naomi kwa maana bidada amekuwa kama mama kwa Divine. Hapa Albert akazama kwenye begi lake kisha akatua mfuko ambao una zawadi, na zawadi alinunua kwa ajili ya Naomi ili tu amshukuru. Albert akampatia Naomi zawadi na Naomi akashukuru sana. Bidada akifungua hii zawadi na humo ndani akakuta saa. Albert akamwambia Naomi anafahamu kabisa kwa hii saa sio thamani sana, ila amenunua ila mshukuru kwa vitu vyote ambavyo amewatendea. Naomi akamshukuru Albert na mzee huyo hisia zimeshampanda, hivyo hapa akarusha kamba, ila Naomi akachomwa hii kamba. Bidada anasema ametoka kupata maumivu siku sio nyingi, hivyo hawezi tena kuingia kwenye mahusiano. Bidada anachomsia Albert wa focus na hili kwanza. Albert akamwelewa Naomi, kisha baada hapa mzee baba akaenda kulipa baadhi ya bills. Naomi yeye ana furaha tu, ikiashiria kwa na yeye anamkubali mjomba Albert. Sasa baada tu ya Albert kutoka nje, Divine akamka na bidada anamwita baba yake, ila Naomi ndiye alikuwepo hapa. Hivyo bidada akamtuliza Divine na wakaanza kuzungumza. Divine akamuuliza Naomi ni kwa nini anawajali sana wakati hata hawajui. Naomi akamwambia Divine hii haijaanza na yeye. Bidada anasema huko zamani alikuwa nesi wa majumbani na hii kazi ya unesi ni kitu pekee ambacho alikuwa anakipenda sana kutokea moyoni mwake. Pia kuna kipindi ambacho alikuwa anauguza wagonjwa wa kansa, tena wenye hali mbaya zaidi kumzidi hata Divine. Bidada anasema unesi ndo kitu pekee ambacho anakipenda sana maishani mwake, ila baada tu ya kuolewa mume wake akamkataza kufanya hiyo kazi, kwa maana alikuwa anahisi kwa manesi ni wasaliti sana. Naomi anasema alijaribisha kumwelewesha huyo mume wake, ila mwamba hakutaka kumwelewa. Kitu pekee ambacho alikuwa anakitaka Naomi ache kazi ya unesi, na kila alipojaribisha kujielezea mzee baba akaanza kumpiga, hivyo hii ndoa ikamshinda na wamba wakaachana. Bidada anasema baada ya kuachana na mume wake hali yake ilikuwa ni mbaya sana, kwani hata akili yake ilivurugika, hivyo akawa hana uwezo wa kumwangalia mtu yoyote, hata yeye mwenyewe alishindwa kujiangalia, na hapo ndakacha kazi ya unesi. Divine akamuuliza Naomi ni kitu gani ambacho kilimbadilisha na akarudi kwenye kazi ya unesi. Naomi akamwambia Divine kwa yeye ndiye ambaye amembadilisha. Bidada anasema baada ya kumuona Divine na hii hali yake, basi ikamkumbusha huko zamani sana kipindi alipokuwa anaangalia wagonjwa, hivyo hata kumhudumia Divine ni kitu ambacho kimemsaidia na yeye akili yake kuwa sawa. Naomi anamwambia Divine hiki kitu hakuwahi kumwambia mtu yoyote, ila anamwambia Divine tu. Divine akampatia pole Naomi kwa kitu ambacho amekipitia. Pia bidada anamshukuru Naomi kwa yote ambayo amemtendea, lakini Divine anamwambia Naomi tangia mama yake afariki alikuwa anaomba kwa Mungu kila siku ili baba yake asioe mke mwingine, kwa maana hakutaka mtu yoyote areplace nafasi ya mama yake. Lakini hizi wiki kadhaa ambazo Naomi amekuwa akimuuguza Divine zimemkumbusha marehemu mama yake na hata akajihisi yupo na mama yake. Naomi akamwambia Divine kwa sasa atulie na kisha kuwa strong, basi atamwambia hayo yote. Divine akamwelewa Naomi, kisha bidada akasema anataka kumuona baba yake. Naomi akainuka ili akamwita mjomba Albert, lakini bidada kufika mbali, Divine akatupa mkono. Naomi akamsogelea na hapa akajua kabisa kwa hapa shughuli imeisha. Albert na yeye anafika hapa na mjomba analishuhudia hili. Naomi yeye akatoka kibati kwenda kumuita daktari, na baada ya dakika chache tu kupita tunamwona Albert akiwa anatoka hospitalini. Mjomba akili yake imeshachanganyikiwa. Albert akaenda kutembea barabarani na hapa anauliza kwa Mungu ni kitu gani ambacho binti yake amekifanya. Mwamba anasema mwanzoni ilikuwa ni mke wake na sasa ni mtoto wake kipenzi, hivyo amebakia peke yake. Albert akalia sana tena barabarani. Mwamba anakumbuka zile good moment ambazo alizipitia na binti yake. Mjomba anaona kabisa kwa hii dunia imemwelemea. Albert akataka kudondoka chini, ila good luck kuna Msamaria akamdaka na wamba wakaanza kumsaidia. Okay, sawa. Baada ya mwaka mmoja kupita, tunamwona Albert yuko na begi lake. Mzee baba anitazama nyumba yake na pia anatazama picha marehemu mke wake pamoja na mtoto wake. Kisha baada ya hapa akienda kwenye gari lake na kupaki mzigo, alafu akapanda kwenye gari. Mjomba sasa hivi anamiliki gari. Sasa mjomba akiwa anaendesha gari, tunamuona Divine yupo siti ya nyuma. Kumbe Divine hakukata moto. Bidada anasema mwaka mmoja umeshapita tangia dalili za ugonjwa wake wa kansa zipotee, na hii ni kwa mara ya kwanza ameenda kwa muda mrefu. Hii haijawahi kutokea kabisa tangia apate kansa. Divine anatuambia pia maisha yao yamebadilika, kwa maana biashara ya baba yake ya kuuza vifaa vya umeme inafanya vizuri sasa, na hata mshio wake sasa hivi ana furaha kabisa. Pia Divine anatuambia kwa Naomi na yeye alifanikiwa kupata kazi huko Australia, na mwezi ujao ndiye atasafiri kuelekea huko Australia. Kwa upande wa Rachel pamoja na Raphael, wao walifanikiwa kufaulu na sasa wapo chuo, ila kwa upande wake Divine anajiandaa kwa ajili ya kurudia mtihani, kwa maana ule wa mwanzoni hakufanikiwa kumaliza, ila bidada ana imani kubwa sana kwa raundi hii ni lazima atamaliza mitihani. Na kitu pekee ambacho Divine anakuomba wewe ambaye umetazama hii simulizi, basi usiache kumwombea. Na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hii imekuwa ni safari ndefu sana, licha mimi kuwa na mafua zee, ila kichuma tumekikata, sio kesi. Ila nikushukuru sana mda wangu wa nguvu ambaye umetazama simulizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie, kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndio ninazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri, have a good time, enjoy, bye bye.